Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameelekeza viongozi wa jeshi la nchi hiyo kufungua kambi kadhaa za mafunzo ya kijeshi kote nchini humo kwa matayarisho ya kusajili idadi kubwa ya wanajeshi kupambana na kundi la waasi la M23 na makundi mengine ya waasi Kivu Kaskazini. Katika hotuba kwa taifa Alhamisi usiku, Tshisekedi ametoa wito kwa vijana wa DRC kujiunga na jeshi, akisema kwamba vita ambavyo vimelazimishwa ndani ya DRC, akisisitiza kuwa vita hivyo vimepangwa na jirani wake Rwanda. Tshisekedi ameomba raia wote wa DRC kuachana na siasa kwa sasa na kulinda taifa lao kwa njia zote. Ameeleza yaliyojadiliwa katika mikutano ya Angola, Nairobi na New York, akisema kwamba makubaliano ni kwamba waasi wa M23 waache mapigano na kuondoka Bunagana, lakini kwamba waasi wamekataa kuheshimu makubaliano hayo na sasa ameamua vita kwa sababu diplomasia inaonekana imefeli. Umoja wa Mataifa umesema kwamba zaidi ya watu 200,000 wamekoseshwa makao kutokana na mapigano ya makundi ya waasi, hasa kundi la M23 ambalo linadai kwamba linawalinda raia wa DRC dhidi ya mashambulizi ya kundi la wapiganaji la FDLR ambalo serikali ya Rwanda inadai kwamba linapanga kutatiza usalama wa Rwanda. Na wakazi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wana maoni tofauti kuhusu hotuba ya Rais Tshisekedi, anavyoripoti mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika.
Masaa machache baada ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kuhutubia wananchi kupitia televisheni ya taifa, maoni yaibuka hapa na pale, kwanza kutoka chama tawala cha UDPS ambacho kinamuunga mkono.
Kutokea discours ya président, mimi nafurahi sana. Président anaonyesha communauté internationale que tukingali tuna négocier, hatia kwa hatua ya kupigana vita na adui wowote, mais tukingali kwanja tuna négocier. Ile ni kitu kia muhimu sana na mimi nilifurahi. Ya pili, analomba wakongomani tuunge mikono tumalize hii mzozo, hii vita. Kama si bote tunakuwa umoja, ni kwanza hii vita tutaweza kuimaliza.
Tunataka tukutane na wa M23 sababu kama wao wamesema ni wananchi, ni vema wafike waeleze nini wanahitaji na nini na wafaa ili wakamilike tena. Lakini kama wao hawako wananchi wa Kongo, basi Rwanda ituambie kuna mgogoro gani na waweze kuongea vizuri na government yetu.
Wananchi wakisema kwamba wapo tayari kuunga mkono juhudi zote kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Inapaswa badilisha, si wote tukaungana mkono, si wajene wote tunaungana na FARDC, tunapaswa pigana kabisa na vitapata suluhisho.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameomba wananchi ikiwemo vijana kuweza kuungana na kushindikiza jeshi la Kongo kuweza kupambana na uasi unaoandama eneo hili la Kivu Kaskazini, hasa kundi la waasi wa M23 ambalo hivi sasa limechukua mji wa Rutshuru, Kiwanja, Bunagana na eneo la Rumangabo.
Asante kwa kazi ambayo Mheshimiwa Felix ambaye ni rais wa nchi ambayo ametamka akisema Wakongomani wote kwanza wajue kwamba vita imeingia ndani ya nchi na kwamba kila mtu anaitwa kufanya kazi, na kufanya kazi ni kutumika pamoja na rais na kutumika na jeshi. Yaani ametoa mwito kwa Wakongomani wote, ametoa mwito ili waweze kusaidiana na jeshi ili tuweze kupigana na majambazi ambao wanatokea nchi jirani hasa Rwanda na nchi zingine.
Vyama vya upinzani vikiwa na mtazamo tofauti.
Nilifurahi kuona ya kwamba Rais Tshisekedi anajiunga na mzee wetu Laurent Desire Kabila mwenye alisema vijana, wasichana, wa baba, wa mama, tujiunge sote tuweze kufukuza adui. Hii nilikutana kabisa najikuta ndani ya sisi Kabiliste. Ni hiyo ndiyo inakuwa lengo letu ya kwamba nchi yetu itafunguliwa wakati wa ndugu wote wa Kongo watakapoungana.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa upande wake likiwa linajipanga upya, linasema kwamba litahakikisha maeneo ya Rutshuru yote ambayo yamedhibitiwa na waasi wa M23 inarudi katika mikono ya serikali, akisema Kanali Njike, msemaji wa jeshi maeneo haya. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Hayo yakijiri, aliyekuwa rais wa Kenya ambaye ni mjumbe wa amani kwa ajili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Uhuru Kenyatta amefanya mazungumzo na rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye mjini Bujumbura na kutaka makundi yote ya waasi yaliyo DRC kuondoka nchini humo mara moja na kurudi katika nchi zao.
Naye naibu wa mkuu wa jeshi la Uganda Jenerali Peter Elwelu amekutana na wawakilishi wa Umoja wa Ulaya katika makao makuu ya jeshi la Uganda Mbuya, karibu na Kampala, na kutaka waasi wa M23 kuondoka Bunagana, akisisitiza kwamba Uganda haiungi mkono waasi hao namna inavyoripotiwa.